Mubaraka, msikilizaji wa Radio Free Africa, kumekucha. Leo ni Jumapili ya Julai 10, 2022. Ni wakati ambao tunakuletea Watanzania tuzungumze magazeti, matangazo ambayo utayasikiliza kutoka matakujia hapo ulipo kutoka studio za Radio Free Africa Dar es Salaam, na kuunganisha na mwenzangu Dennis Mwasalanga. Mimi ni Yusuf Magasha.
Sana Yusufu Magasha. Wakazi wa maeneo mbalimbali, wakati mnaendelea kufurahia hali ya baridi, kwa mujibu wa TMA kiwango cha chini kabisa cha baridi leo ni pale Njombe ambapo kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 5. Itashangaza kama Dar es Salaam talalamika kwa sababu bado kiwango cha chini cha joto cha Dar es Salaam ni nyuzi joto 18, ambapo Njombe ni 5 na mkoa unaofuatia ni pale Mbeya ambapo ni nyuzi joto 7. Karibu sana katika magazeti siku ya leo, msikilizaji wa RFA, kama ambavyo mwenzangu amekudokeza kutoka pale Mwanza. Hapa ni Dar es Salaam na moja kwa moja nianze kukupasha na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu, ugonjwa unaotesa wanawake kimya kimya ni PID, wanaume sehemu ya tatizo, ndicho ambacho kinaelezwa kwenye ripoti ambayo imepewa nafasi kwamba PID ni kifupisho cha Pelvic Inflammatory Disease. Kwa lugha yetu ya taifa ni maambukizo katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ni ugonjwa unaotajwa kuwasumbua zaidi vijana wengi kwa sasa. Kundi kubwa la waathirika wa ugonjwa huo ni wanawake wenye miaka kati ya 18 na 25 ambao wamekuwa wakiteseka na ugonjwa huu bila kupata msaada, na wengi hawana uelewa wowote kuhusiana na PID. Sasa kwa kutokuwa na uelewa huo, wengi huogopa kwenda hospitalini kwa kuona aibu, na madhara yake yanakuja kuwa makubwa mbeleni, yakijumuisha kushindwa kupata ujauzito na ujauzito kuharibika. Soma zaidi ripoti hii msikilizaji, kutoka gazeti la Nipashe, wakiainisha kwamba PID ni ugonjwa unaotesa wanawake kimya kimya, na kubwa zaidi msisitizo ni kutoona aibu kwenda kupimwa na kupatiwa matibabu. Habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba TMDA yafanya utafiti dawa kuongeza nguvu za kiume. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA imesema inafanya utafiti wa dawa za nguvu za kiume aina ya Viagra kwa kuangalia matumizi yake na idadi ya watumiaji ili itoe elimu sahihi kwa jamii. Vile vile imesema kwamba imeweka mkakati dhidi ya dawa aina ya P2 kwa lengo la kudhibiti matumizi holela kutokana na kubainika kutumiwa zaidi na wanafunzi wengi kwa lengo la kuzuia mimba. Baadhi ya wataalamu walishainisha madhara ya kutumia Viagra kiholela na madhara ya kutumia P2 kiholela, na utasoma zaidi ripoti hii kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 5. Mwitikio wa wananchi utalii Sabasaba waikosha TANAPA. Shirika la hifadhi za taifa TANAPA limesema mwitikio wa wananchi katika banda la maliasili na utalii kwenye maonyesho ya kimataifa ya 46 ya biashara Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba umekuwa chachu ya kufikisha elimu juu ya vivutio vya utalii. Ofisi ya mwandamizi wa TANAPA kitengo cha maendeleo ya biashara Enis Msangi alibainisha hayo jana mkoani Dar es Salaam kwamba mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa katika banda hilo ambalo pamoja na kupata fursa ya kushuhudia vivutio mbalimbali vya utalii pia wamepata maelezo sahihi kuhusu uhifadhi na vivutio vya utalii hapa nchini. Kama umeona tu wanyama pale Sabasaba, sasa vipi ukatembelea kama Serengeti, Ngorongoro, Mikumi ama Tarangire, eh? Nadhani utavutika zaidi kushuhudia baadhi Ya mambo ambayo tunayo hapa hapa Tanzania. Vigogo wazidi kujitosa katika uchaguzi CCM. Mwanasiasa James Lembeli aliyewahi kuwa mbunge wa Kahama kuanzia mwaka 2005 hadi 2015 kupitia Chama cha Mapinduzi, baadaye akajiunga na Chadema na kurejea tena CCM, amechukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti CCM mkoani Shinyanga. Samia amlilia Dos Santos. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mwenyekiti wa chama cha MPLA na rais wa Angola Comrade João Manuel dos Santos, ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye amefariki dunia hapo juzi. Habari zaidi, naomba nirudie msikilizaji kidogo kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia ametuma salamu za rambirambi kwa mwenyekiti wa chama cha MPLA na rais wa Angola Comrade Manuel, ambaye kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Eduardo dos Santos aliyefariki dunia hapo juzi. Taarifa ambayo imetolewa jana na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Unaisoma zaidi kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi ambalo habari kuu ikiwa imepewa wino mweusi na maandishi makubwa imeandikwa nyumba za kupanga zinavyoharibu akili, wakati watu milioni 7 wakiwa na tatizo la afya ya akili nchini, na Dar es Salaam ikiwa kinara, masharti yasiyo rafiki na vituko vya wenye nyumba vimezidi kuchochea tatizo la afya ya akili. Inaelezwa kwamba 200,000 ni mahitaji ya nyumba za makazi ambazo zinatakiwa hapa nchini kila mwaka. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwamo taasisi za fedha wamekuwa wakiweka mikakati ya kutafuta suluhu ya tatizo la uhaba wa nyumba hapa nchini. Na kama umekubali kuishi katika nyumba yenye masharti makubwa na wewe unataka kuwa na uhuru wa kawaida wa binadamu ambaye ni kiumbe mwenye shauku, anapoambiwa asitoke alfajiri kabla ya mwenye nyumba, basi hii kitu hii itamsumbua kwa muda kwenye akili yake. Anazungumza mwanasaikolojia Ramadhani Masenga. Ni miongoni mwa masharti mwenye nyumba akwambia wewe, ukipanga hapa au hakuna kutoka kabla ya mimi sijatoka. Ukitoka tu ondoka na kodi yako sikupi. Yapo masharti mengine mengi sana ambayo yanatokea kwenye nyumba za kupanga. Sasa ripoti maalum kwenye gazeti la Mwananchi wanasema kama unaishi nyumba za kupanga zenye masharti lukuki, hii inakuhusu sana. Wataalamu wa afya ya akili, wanasaikolojia wameonya kwamba masharti hayo ni moja ya kichocheo cha mtu kukumbwa na magonjwa ya afya ya akili ikiwamo sonona. Takwimu za magonjwa ya afya ya akili kwa mwaka jana ambazo zimetoka Wizara ya Afya zinaonyesha Watanzania milioni 7 wana matatizo ya afya ya akili, huku mkoa wa Dar es Salaam ukionekana kinara na idadi kubwa ya watu wenye matatizo hayo ya mental illness ama matatizo ya afya ya akili. 90% wataka waume zao washuhudie wakijifungua. Siku chache baada ya Rais Samia kudokeza umuhimu wa kina baba kuingia vyumba vya kujifungulia, utafiti wa shirika la tathmini uhai umebaini kwamba wajawazito 9 kati ya 10 waliohojiwa wanatamani kuwaona wazazi wenzao wakati wakijifungua. Binafsi mimi nilikimbia, nilishindwa kuvumilia namna mama anapiga mayowe, lakini wataalamu wanasema ni muhimu kwa ajili ya kuongeza kujali. Ukishuhudia uchungu ule itakuongezea ari ya kujali na kuheshimu wanawake. Tunataka wanaume zetu wawepo tunapojifungua, ndicho ambacho wanawake 9 kati ya 10 wanasema baada ya Rais Samia kuzungumzia swala hilo. Familia ya mtoto aliyedaiwa kupigwa risasi hifadhini yaja juu.
Habari hii pia jana nilikudokeza msikilizaji wa RFA kutoka pale Moshi. Utata umeibuka baada ya familia ya mtoto Ngatipa Paramao miaka 17 aliyedaiwa kuuawa kwa risasi na askari wa wanyamapori wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA kudai kuna njama zimefanywa kuondoa risasi mwilini kwa mtoto huyo katika hospitali ya awali alikokimbizwa kwa matibabu. Familia ya mtoto huyo inasema majibu ya uchunguzi wa kitabibu uliofanywa jana katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini inaonyesha matobo mawili yanayodaiwa ni ya risasi tumboni na mkono wa kulia. Sasa familia imekuja juu zaidi na inasomeka katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine, kozi zenye fursa kwa wahitimu. Nisome fani gani ambayo itaniwezesha kujiajiri au kuajiriwa mara nimalizapo masomo? Hili ndilo swali kubwa ambalo linawatikisa Watanzania wengi kuendelea na masomo ya juu. Sasa leo Mwananchi wanajibu kiu hii katika ukurasa wa 2 na wa 3 kuhusiana na kozi zenye fursa kwa wahitimu. Utasoma zaidi ukibahatika kukamata kopi yako. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu, mabalozi wanazungumza kwamba Samia amefungua fursa. Samia pamoja na CCM wamlilia Dos Santos, na Majaliwa waziri mkuu anazungumza kwamba halmashauri ibueni fursa za utalii. Msajili wa hazina avuka lengo la makusanyo. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Bado nasikiliza RFA kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Tunapumzika kisha nitarudi kwa ajili ya ya pili na ya mwisho ya Tanzania tuzungumze magazeti. Mwenzangu ni Yusufu Magasha.
Hapa Radio Free Africa. Usiwe kama bendera kifuta upepo, unatafuta tu, unafungua tu radio ambayo huna uhakika kama unaweza kupata vitu ambavyo vina uhakika na vilivyokwenda shule. Radio Free Africa, mambo bomba.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika. Hakuna nyingine.
Mzee Kapelo.
Ah, kijana wangu, karibu.
Asante sana. Mzee, hongera sana. Naona umebadilisha mabati, mambo mazuri eh?
Haya mabati ni yale yale ya Simba Dumu uliyokuta miaka ile uliokuja.
Aise.
Sijabadilisha kitu.
Ina maana? Siamini kwa kweli. Mzee, mabati si ni mapya kabisa haya.
Naam. Haya ndio mabati ya Simba Dumu kijana wangu, kutoka Alaf Limited Tanzania. Najivunia mabati yangu yaliyotengenezwa kwa ubora hapa hapa nchini.
Sasa mimi nakosea wapi?
Mtu kwao, mcheza kwao hutuzwa.
Naam, mtu kwao. Tuijenge nchi yetu kwa kuchagua na kutumia bidhaa bora kutoka nyumbani. Chagua mabati ya Simba Dumu kutoka Alaf Limited Tanzania. Ujivunie ubora wa bidhaa za nyumbani. Mtu kwao. Alaf, ufahari wa Mtanzania.
Literacy Cloud ni maktaba ya mtandaoni yenye mkusanyiko wa vitabu zaidi ya 610 vya hadithi za watoto iliyoanzishwa na shirika la Room to Read. Lengo la Literacy Cloud ni kusaidia ujifunzaji na usomaji kupitia hadithi za watoto. Vitabu hivi vinapatikana katika lugha tofauti tofauti ikiwemo Kiswahili na Kiingereza kwa wasomaji wa ngazi mbalimbali. Literacy Cloud pia ina miongozo na rasilimali kwa ajili ya walimu na watengenezaji wa vitabu vya hadithi za watoto. Je, upo tayari kufurahia usomaji pamoja nasi? Fuatilia kisa cha Chura Mwerevu, Madereva Wenye Pupa na hadithi nyingine nyingi. Literacy Cloud inapatikana kupitia simu ya mkononi, kompyuta au tablet. Andika www.literacycloud.org kuingia na kusoma vitabu katika Literacy Cloud. Kwa maelezo zaidi ya kujisajili, tembelea kurasa zetu za Room to Read Tanzania katika mtandao wa Facebook na Twitter. Mabadiliko ya ulimwengu huanza na watoto walioelimika.
Maisha yamerahisishwa sana, hakuna tena stress, maana Macon Solar tumekuja na majibu ya tatizo lako la umeme kwa kukuletea vifaa vya sola vyenye umeme wa uhakika. Tunazo Oceanic Solar Panel zenye watts 5 mpaka 200 zinazokuja na nyaya zake. Umeme ni wa uhakika kabisa nyakati zote za jua na hata kwa kipindi cha mawingu, na pia waranti yake ni miaka 25. Volt Max battery kavu na za maji na ambazo zina uwezo wa kudumu miaka 4 hadi 6 zenye waranti ya miaka 2. Tuna taa bora za kusomea aina ya Voltlight. Oceanic Solar TV ni TV bora ambazo zinaonyesha Full HD na zipo katika ukubwa tofauti, na pia tunazo sabufa za size kubwa na ndogo ambazo zinatumia USB, memory card, Bluetooth na pia zina FM radio. Bidhaa za Oceanic Solar zinapatikana nchi nzima. Wasiliana nasi kupitia 0717010602. Oceanic Solar, umeme wa uhakika wakati wote.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika. Hakuna nyingine.
Dar es Salaam katika dondoo za magazeti. Hii ni Watanzania Tuzungumze Magazeti, mwendelezo wa Good Morning Africa kutoka RFA, ambapo tunaenda mpaka pale saa 3. Naitwa Dennis Mwasalanga, mwenzangu ni Yusufu Magasha. Nilikuwa kwenye habari leo na niendelee pale nilipokomea. Askari wawili wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ wamekufa na wengine wanne kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Kigoma Menrad Sindani ametoa taarifa kwa wanahabari jana. Alisema ajali hiyo ilitokea eneo la kijiji cha Kidahwe wilayani Kigoma juzi mchana. Na habari zaidi inasomeka kwenye gazeti la Habari Leo. Mikopo elimu ya juu kuanza wiki hii. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imesema kwamba inakamilisha taratibu za uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2022-2023 na dirisha litafunguliwa kabla ya Julai 15 mwaka huu. Royal Tour yavuta wanafunzi Marekani kujitolea Tanzania, na NEC yateua mrithi wa Irene Ndyamkama bungeni. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemteua Tamima Abbas kuwa mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Habari zaidi kwenye Habari Leo. Halmashauri ibueni fursa za utalii. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amezitaka halmashauri za wilaya nchini kuweka mipango ya kuibua fursa za utalii. Habari zaidi kwenye Habari Leo. Gazeti la Mzalendo, habari kuu, Balozi Kipilimba polepole waanika fursa za uwekezaji. Wanasema kasi ya rais imefungua nchi kiuchumi na kidiplomasia. Mabalozi wa Tanzania nchini Zimbabwe na Msumbiji nao wataja mikakati ya kuzinadi fursa mbalimbali ambazo Watanzania wanaweza kujasiria. Baadhi ya wachambuzi walishasema kwamba pamoja na uhusiano wa kidiplomasia, pia mabalozi watusaidie kutafuta fursa, masoko ambayo wananchi watajasiria na kupata vipato vyao binafsi pamoja na kuinua pato la taifa. Kinana akoshwa ubunifu wa ajira kwa vijana. Habari nyingine pia inasomeka hapa kuhusiana na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana amesema serikali inafanya vizuri katika sekta ya uwekezaji na biashara, hali inayochochea ajira kwa vijana. Nilimshuhudia jana akizungumza pale kwenye maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Twende kwenye burudani na michezo. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo nitaanza nalo. Habari ambayo imeandikwa kwa maandishi makubwa kuliko mengine imeandikwa Mwanaspoti. Yanayofuatia ni Azizi Kibala atoa usiku mwingi, wajumbe wapagawa.
Hersi apita kwa kishindo. Habari msikilizaji inasomeka zaidi kwamba Yanga imefanya uchaguzi wa kihistoria kwa kupata uongozi mpya baada ya Engineer Hersi Said kupitishwa kwa kishindo kwa kura za wajumbe wote 805. Lakini mapema usiku wa kuamkia jana, Stefan Aziz Ki alitua nchini usiku mwingi na jana alitarajiwa kutambulishwa. Habari nyingine inasomeka kwamba Simba yapata pigo, Bihindu kuzikwa leo Magomeni. Kaumaliza mwendo, ndivyo ukweli ulivyo. Klabu ya Simba na tasnia ya filamu imepata pigo baada aliyekuwa mwigizaji nguli na mwanachama maarufu wa Simba Chuma Suleiman Bihindu kuiaga dunia jana, na anatarajiwa kuzikwa leo Jumapili saa 7 mchana kwenye makaburi ya Mwenye Mkuu Magomeni, Dar es Salaam. Apumzike kwa amani. Imeisha hiyo. Kwenye anga za kimataifa imeandikwa hivyo: De Jong kufanya makamuzi ni Chelsea au Man United, atafanya uamuzi, anakwenda huku au kule. Swali hilo wanajiuliza mashabiki wa ligi kuu England juu ya hatima ya kiungo wa Barcelona Frenkie de Jong, kama watabahatika kumwona akiwa Old Trafford au Stamford Bridge msimu ujao. Wameandika imeisha hiyo. Gazeti la Mzalendo kwenye michezo limeandika Yanga funga kazi, Hersi rais mpya ahidi makubwa, Mrundi atua Jangwani kwa kishindo, CCM kumwenzi Captain Komba. Chama cha CCM kimesema kinatambua kutathmini mchango mkubwa uliotolewa na aliyekuwa msanii mkuu wa chama hicho hayati Captain John Komba, na kipo mbioni kuandaa tamasha la kumwenzi. Tutamkumbuka zaidi kwa ule wimbo ule, hatunywi sumu hatujinyongi. Mwandishi mmoja alisema hata kama upendi wimbo huu utaimba kimya kimya. Hersi ajiondoa GSM, lengo ni kuitumikia vema Yanga. Shangwe za tawala baada ya Hersi kupita kwa kishindo. Kichuya arejea nyumbani. Wakati ikimtambulisha rasmi mshambuliaji Habibu Kyombo, ni mali yake winga Shiza Kichuya kutoka Namungo anatajwa amerejea kwa wekundu wa Msimbazi. Habari zaidi kwenye gazeti la Nipashe. Habari Leo, Hersi yametimia Yanga, huku Kyombo kule Gael Prisons yarejesha matumaini. Habari zaidi, timu ya Tanzania Prisons jana ilirudisha matumaini ya kubaki ligi kuu bara baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya JKT. Na maliza na gazeti la Mwananchi, habari kuu ni Hersi tu Msola ajipa kazi nyingine kujitolea kuunganisha wanachama Yanga. Mimi ni Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam kwa niaba ya mwenzangu Yusufu Magasha akiwa jiji la Miamba, tunakutakia asubuhi njema. Kifuatacho ni matukio. Kwa heri kwa sasa.
Radio yako, radio yako, radio yako, radio yako.